Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena. Mshukuru Mungu sana. Yote katika yote nikujie kwa taito hii. Hata uvae kwa kumuiga mzungu, yeye anakuona nyani tu. Mwanadamu hata uvae kwa kumuiga mzungu, yeye bado anakuona nyani, hakuoni kama ni mtu, hakuoni kama ni mtu. Hata wawili watatu wakikuona, lakini hakuoni kama ni mtu. Vae kwa kumuiga, hakuoni kama ni mtu. Jirembe kwa kumuiga, hakuoni kama ni mtu. Ufanye dhambi kwa kumuiga yeye, bado hakuoni kama ni mtu. Uvae kwa rafu rafu kwa kusema na muiga mzungu, bado hakuoni kama ni mtu. Anakuona kama ni nyani, hakuoni kama ni mtu. Anachoona anaona ni mtu gani ambaye yeye huiga tu, yani mabaya huiga, maovu huiga, kila kitu huiga, hapimi jema na baya. Hakuoni kama ni mtu, hakuoni kama ni mtu. Yeye hakuoni kama ni mtu, anakuona kama ni nyani, kama ni nyani ambaye yenyewe huiga, haipimi hili baya, hili zuri, hili Mungu hupendezwa nalo, hiki Mungu hupendezwa nacho ama la. Hakuoni kama ni mtu, anaona ni kama ni nini, yani kama ni nini ambacho chenyewe huiga tu, huiga tu, hakipimi ni jema ni baya, huiga tu. Hata uvae kwa kumwiga, nene kwa kumwiga, uishi kiholela kwa kumwiga mzungu, yeye hakuoni kama ni mtu, anakuona kama ni nyani. Lakini sisi kiuhalisia, asili yetu haikuwa kumwiga mzungu. Asili yetu ipo humu. Asili yetu inatokana na Biblia. Asili yetu Mungu hakupendezwa, hakutamani tu tufanye kila kitu, kuvaa tumwige mzungu, kujilemba tumwige. Na kuna tofauti ya kujilemba na kujipamba. Biblia yenyewe imetaka mtu ajipambe. Kama ni mwanamke ajipambe, sio ajilembe. Kuna tofauti kubwa kujipamba na kujiremba. Kipande kikubwa mnajiremba kwa kuwaiga wazungu, lakini yeye hakuoni kama ni mtu, hakuoni kama ni mtu. Hata kama ukijipendekeza pendekeza kwake akakupa na vijizawadi kadhaa kadhaa, bado hakuoni kama ni mtu, hakuoni kama ni mtu. Utachouliza, kuna ubaya gani ukavaa tu kwa kujisitiri, ukavaa tu kwa kujisitiri safi kabisa vile, ukavaa tu vizuri, kwa kujisitiri ukapendeza. Na kujisitiri, ngoja nikuonesha hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, nitasoma wa 9a na b. Sema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Niishie hapa. Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Hapa mimi siongei na mwanamke tu hapa. Hapa siongei na naongea na wote. Naongea na wote. Wote wavae mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, na adabu nzuri. Kujisitiri ni vazi likutoshe, sio likubane na sio likubane. Hapo hujajisitiri, alikusitiri hilo. Na hata kama likikutosha vizuri, likakutosha vizuri, likakufiti vizuri, kakawa ni kafupi, halijakusitiri hilo. Akukusitiri, likutoshe, likufiti.
Sio likubane au liwe fupi, sio likubane, sio lioneshe maungo yako, lioneshe viungo vya mwili wako, useme nisitiri. Sio vae mpaka chini likubane, hapo halijakusitiri. Likusitiri, liwe refu, likutoshe, lisiwe la kukubana ama kafupi. Uvae kwa kumwiga mzungu, anakuona nyani tu. Jilembe kwa kumuiga mzungu, bado hakuoni kama ni mtu. Seme nafuata teknolojia, bado hauonekani kama ni mtu, hata kuona kama ni mtu. Nikuoneshe hapa Timo wa Rumi 12 mstari wa kwanza. Sema basi, nitaanzia moja. Nasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana ya kumpendeza na ukamilifu. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Sehemu nyingine anasema ninyi ni hekalu la Mungu. Hekalu, miili yenu ni hekalu la Mungu, sio la shetani, sio la shetani. Mwanadamu hata uvae kwa kumuiga mzungu, bado hakuoni kama ni mtu, hakuoni kama ni mtu, hakuona kama ni nyani. Kuna ubaya gani ukavaa kwa kujisitiri, ukavaa kwa kujisitiri, ukafanya yale Mungu apendezwayo na wewe, ukafanya yale tu Mungu apendezwayo na wewe. Maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ukijawa na mema yatakutoka mema, ukijawa na mabaya ni automatic lazima yakutoke mabaya. Na asilimia kubwa, kwa kipande kikubwa, wanaoishi wanavaa kwa kumwiga mzungu, wanaongea, navaa ovyo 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 ovyo. Asilimia kubwa ndo wanaopenda maombezi, wanaopenda kuombewa ombewa, ndo wanaopenda kuombewa ombewa. Asilimia kubwa, we chunguza, asilimia kubwa, asilimia kubwa, asilimia kubwa, yani wanaovaa ovyo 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 ovyo, sema namwiga mzungu, navaa ovyo ovyo, jilemba lemba, vaa ovyo ovyo. Asilimia kubwa ndo wanaopenda maombezi, ndo wanaopenda kuombewa, kuombewa ombewa. Omba mwenyewe, usipende maombezi, usipende kuombewa ombewa, penda kuomba mwenyewe, usipende kurahisishiwa. Pambana mwenyewe, pambana mwenyewe, omba mwenyewe. Biblia haijataka muwe na bidii sana katika kuombewa, haijataka muwe na bidii sana kubwa ya kuombewa. Yani kuonesha mahali fulani hapa. Haijataka muwe na bidii mkeshe mkiombewa. Asilimia kubwa, asilimia kubwa wanaopenda maombezi, wanaopenda kuombewa ombewa, we chunguza, angalia, we chunguza, utaona ndo vile vimevaa kikahaba, vimejilemba kikahaba, vimejipodoa kikahaba, vinaishi holela holela, hovyo hovyo, na vinavyopenda kuombewa ndo wanaopenda kuombewa ombewa, ndo wanaopenda maombezi ombezi. Mimi nakwambia usipende kuombewa, usipende maombezi, penda kuomba mwenyewe, penda kupambana mwenyewe. Penda, utafika eneo ambalo ukipenda kuombewa, utafika eneo ambalo hauna msaada na mwingine, kwa mwingine yoyote, upo peke yako, umetindikiwa, Upo labda nichukulie mfano, upo kwenye ajali, unaiona ajali kubwa, sidhani pale kama utamuita mchungaji au mtumishi aje akuombee. Penda kupambana mwenyewe, penda kuomba mwenyewe. Ngoja nikuonesha hapa. Wakolosai sura 4 mstari wa 2 anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkiwa na shukrani. Hana maana dumuni sana katika kuombewa. Penda kuomba mwenyewe. Penda kuomba mwenyewe. Penda kuomba mwenyewe. Usipende kuwekewa mikono, kuwekewa mikono. Kila siku lazima uwekewe, kila siku lazima, kila ifikapo lazima. Penda kupambana mwenyewe. Pengine anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma, shukuruni katika, sio ombeweni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sehemu nyingi kadha wa kadha zimeelezea kuomba mwenyewe. Mtu ambaye apende kuombewa, mpagani, sio mlokole tena, mpagani ndiye apende kuombewa, mpagani, sio mlokole tena. Wewe mlokole, omba mwenyewe, pambana mwenyewe, pambana mwenyewe. Malize kwa kusema hata uvae kwa kumuiga mzungu, bado yeye hata kuona kama ni mtu. Hata ujirembe kwa kumuiga mzungu, bado hata kuona ni mtu. Hata uishi holela holela kwa kumuiga mzungu, bado hata kuona ni mtu. Hata kuona ni mtu. Useme naomba kwa kumuiga mzungu. Oh Lord. Oh Jesus. Oh thank you Lord. Amen. Bado hata kuona kama ni mtu. Hata pambana, hata kuona kama ni mtu. Biblia haijataka hivyo tufanye kwa kumwiga. Kwa kumwiga yeye hana makusudi mema, hana makusudi, ana makusudi maovu na mabaya juu ya sisi watu. Basi nimalize kwa kusema usipende maombezi, penda kuombewa, kuomba. Usipende maombezi, usipende kuombewa, ombewa, penda kuomba mwenyewe. Kuomba mwenyewe. Ukiomba mwenyewe ndipo utakapopata na ufumbuzi mwingine juu ya kwa nini hiki nisivae, kwa nini navaa. Ndimo utakamojua humo, kwa nini navaa vifupi, vinguo vifupi. Ukiomba mwenyewe utajua kwa nini navaa vinguo vinavyobana makalio, vinavyobana. Kwa nini? Je, Mungu alipenda hivi? Mbona huenda pengine kwa kuvaa hivi kumefanya niue wengi, kwa kuvaa vifupi kumefanya niue watu wengi, wanaume wengi. Kwa kuvaa vinavyonibana huenda pengine vimefanya niue wanaume wengi, watu wengi. Ndimo utakamojua humo, ndimo utakamojua kwenye kuomba mwenyewe. Kwenye kuombewa hautajua kuna madhara gani nikivaa vinguo vinavyobana, kuna madhara gani nikivaa vinguo vifupi. Hautajua ukiombewa, hautajua. Pengine na huyu anayekuombea hawezi kukwambia, ataogopa, labda pengine utakasirika, ataogopa kukwambia ukweli. Omba mwenyewe, ndimo utakamojua ukweli, ndimo utakamojua ukweli. Maana sisi tumeumbwa kwa asili ya Mungu. Ukiomba mwenyewe utajua. Hauombi mwenyewe, ndio maana hauoni kuna madhara kiasi gani kuvaa vinguo vinavyokubana, kuna madhara kiasi gani kuvaa vinguo vifupi. Hautajua.
Haujui kwa sababu hauombi mwenyewe. Omba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe, ndimo utakamojua. Ndimo utakamojua. Anza kuomba mwenyewe, sio dakika 2, dakika 5. Anza kuomba mwenyewe, ndimo utakamojua. Kwa nini najiremba remba hivi, najiremba remba hivi, kuna madhara kiasi gani? Ndimo utakamojua. Je, Biblia imetaka ukeweke hivi? Ndimo utakamojua. Maliza kwa kusema omba mwenyewe, ndimo utakapopata ufumbuzi wa yote. Usipende maombezi, usipende kuombewa, omba mwenyewe, ndimo utakapopata ufumbuzi wa mambo yote. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Neema ya Kristo na iwe pamoja nawe. Amen.